Ndipo Roho wa Mungu akanifunulia tena hili jambo, akaniambia, tazama, kuna wengi ambao wako katika hali hizi za gospel au hizi hali za injili, kwamba ni manabii, kwamba ni mapasta. Roho akanifunulia, angalia, nikaona mtumishi mkubwa ambao hao wanaojiita maviongozi wa makanisa akiwa amekaa kanisani. Bwana akanifunua macho, Roho wa Mungu akaniambia, cheki kinachofanyika hapa. Huyu mchungaji alikuwa na esinye au masaini aliyokuwa akifanya tu ishara fulani humo kanisani, hata mwenyewe anakaa karibu yake hawezi kuziona, lakini Bwana alinionyesha kwamba hizo ni saini za kishetani. Sasa akiziinua hivyo tu kwa kisirisiri, ananuia maneno fulani, wewe unawazia iko najisemesha, kumbe iko najua vyenye anafanya. Mara nikaona mtu aliyetaka kutubu, wakamzungusha akili, akasahau mara moja vile ambavyo angevitengeneza. Hawataki watu watubu, hawataki watu wafunguliwe. Ndiyo esinye ambayo itakuonyesha makanisa yaliyo ya kishetani, watumishi ambao wako wanawapeleka watu wengi kuangamia. Hawataki mambo ya kutubu, eti hayo mambo ya kutubu yamepitwa na wakati, wakisahau kwamba neno la Mungu linasema Mungu habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini wanabadili wao, lakini Mungu hajabadilika. Wanakuambia injili iliyo nyepesi nyepesi, wanakuambia yani, wanafuatana na tamaa ya mwili wako. Wakiona wewe ni mwenye kupenda baraka za kubarikiwa, watakukujia kwa hizo njia za baraka. Wakiona wewe una hali tu ya kutamani vipodozi na mengine, watakushawishi shawishi, watakuvutia vutia kufuatana na vile muonekano wako wameshautambua. Sinao wanatumia katika hali ya kiroho cha giza. Mara Bwana kanionyesha namna hao wachungaji wa kishirikina wako wanafanya, sio wote, wamoja wamoja ambao wanasimamia makanisa hayo na ni wajumbe wa Ibilisi, wako wanazuia watu wasitengeneze, watu wasitubu, ili waelekee jehanamu, waishie tu baraka za mwilini. Itakufalia nini mwana wa Mungu kupata baraka za mwili, kupata mali zote za dunia, uje ukaangamia nafsi yako? Shetani hilo ndiyo furaha yake. Mara Bwana akanifunua macho, akaniongoza, akaniambia, tazama, huyu mwingine naye alikuwa naye ni mtumishi mkubwa wa kanisani. Nikaona wako kwenye mazungumzo ya baraza la wazee. Yeye huyu akizungumza, kila mtu anayeyuka na tishika na tetemeka. Sasa nikauliza Bwana, hili ni nini? Akaniambia, huyo mtumishi, unaona, yani vyenyewe wengine wote watumishi wamesema hawakutetemekea, lakini yeye aliponyanyua tu kinywa na kusema, wote wamekubaliana na hilo jambo ambalo amelisema, liwe libaya liwe lizuri, wote wanatetemeka. Bwana kaniambia, huyu mtumishi huyu ambaye unamuona hapa, hata kama yuko kwa viongozi anafanya kazi kanisani, hiyo nguvu sio nguvu yangu. Unaona gisi wote wanatetemekea neno lake. Alienda kwa mitishamba, akaenda kwa waabudu shetani, wakamupa, wakamwambia wewe unataka nini? Maana kila mtu anampatia chenye anataka. Akasema yeye anataka wamupatie pepo la dominance ya kudominate wengine wote walio kanisani. Yaani akisema neno tu wote wayeyuke, watetemeke na wote wakubali neno lake ambalo amesema. Bwana kaniambia sio mamlaka niliyompatia mimi, maana neno langu linasema wote walioniamini nimewapatia uwezo na nguvu na mamlaka ya kuitwa wana wa Mungu na kuweza kuharibu nguvu zote za giza na kuweza kuangusha na kuangamiza nguvu zote za mwovu ibilisi na ila zote za adui shetani. Watakanyaga nyoka na nge, wataombea wagonjwa na wanapokea afya. Shetani anaigiza, naye anapatia wajumbe wake mambo ya feki, maana Mungu ndiye anakuwa na original. Bwana kaniambia sio uwezo wangu ambao wanautumia, ingawa wote wanayeyuka hivyo, ni pepo la dominance alienda kuchukua huko kwa shetani wake.
Ndilo anaingiza kanisani. Ndio maana unaona akizungumuza kila mtu anakubali, kila mtu, hata kama walikuwa walishachukua jibu kwamba tunaendea hili, yeye akisema mimi sitaki, na wote wanakubaliana naye. Hiyo ni pepo ya dominance ambayo yuko naitumia katika kanisa la Mungu. Angalia mahali kanisa limefikia, wapendwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atushinde.